Tuanze. Mi hii ni bunge la wananchi Embakasi South, lakini nashangaa sana wakati bado kiongozi mzima anasimama anasema atapigia William Ruto kura. Mimi William Ruto si mtu naweza mpigia kura. Kwa nini? Hii juzi serikali imetoa 300 billion hapa kwa hii nini yenye iliporomoka hapa, lakini hiyo mambo ililetwa na maji. Si kama mambo imeletwa na maji na Wakenya wote wa hii nchi waliumia juu ya maji. Wakenya wote waliumia juu ya hii maji. Junior, Bono, why are you going to interrupt me? Wakenya wote waliumia na maji, lakini tunaona serikali yetu inaenda pande moja, inasaidia watu wengine na watu wengine haisaidii. Hata Ukambani gari iliua watu huko ikaenda na watu huko Nyanza, mali ulikuwa Mheshimiwa Ruto, ulikuwa huko Kanyagwal. Hapo saa hii kuna shule watoto wawezi kesho hawezi ingia shule, na huko ulisema utadevelop hiyo area. Huko mi najua vizuri shule kama ine watu kesho hawataingia kwa shule, wamama huko wanapata shida. Kwa nini usipee watu suluhu hapo Ahero? Kuna hiyo river huwa inapasuka inaumiza watu. Venye umeenda pale umetoa, umesema umetoa pesa ndio wale wakasaidiwe, muwanunulie shamba wawajengee nyumba. Wale pia uende kwa ile bridge, hiyo bridge ya Ahero uinue iende juu, ndio watu wetu pia wapate mahali pazuri pa kuishi. Alafu hapa Ukambani pia uende kwa ile bridge uinue juu. Sasa saa hii we sio MCA, we ni president wa kila mtu, lakini venye unafanya kazi unafanya kazi yenye sisi hatuoni. Saa hii uliambia wazazi wapeleke watoto shule, we mwenyewe huwezi jua kuna shule yenye wazazi saa hii wanaishi ndani. Mtu anaishi na mtoto yake hapo ndani, msichana mkubwa hapo ndani, mwanaume mtoto hapo ndani, baba yake hapo ndani, mama yake hapo ndani. Ni aibu gani hivyo, Mheshimiwa Rais? Watu wako wako na shida, wanakulwa na umbu kila mahali, na wewe unalala vizuri State House, Mr. Rais. Sisi tunauliza tu, tunalia, tunataka usaidie Wakenya wote, usisaidie Wakenya wachache. Gachagua azunguke na hiyo pesa Kenya mzima, apeane Kenya mzima, juu tuliona juzi baba akakohoa tu hapa akiwa kwa jenga hapa, ukavaa gumboot. Kwa hivyo baba ndio dawa yako. Mimi naomba hata hiyo kazi ya EU baba asiende, akae na wewe ndio wewe ufanye kazi. Nikakuona ukaingia pale Mathare, ukawapea ule jamaa pesa pale, ulifanya vizuri pesa sana Mheshimiwa Rais. Fanya kazi na baba, na baba akipeana holiday, wewe peana holiday venye baba amesema. Wewe usiseme ati mambo ya kupanda miti. Juu tushajua mambo ya kupanda miti. Saa hii mimi kama watu wangu walienda na mvua, nitaenda kupanda hiyo miti. Hiyo pesa yenye Murkomen anazunguka nayo, si ungetutengenezea nayo shule, watoto wapate mahali pa kusomea. Saa hii shida iko, pesa yoyote yenye inatoka nje hii ya environment ungeweka direct to education, ndio watoto wetu wasome mahali pazuri at least. Mheshimiwa Rais, mimi umeni let down sana. Kesho watoto wanaenda shule na wengine watarudi, maybe wengine wanaenda kuwa mgonjwa huko, lakini sisi parents ndio tutakuwa na shida.